Poa. Kwa unavyoona leo, unahisi Mr. Right wa kwanza leo atakuwaje?
Akipendwa anaweza akatoboa.
Unahisi Mr. Right wa kwanza anayekuja anaweza kuwa na vigezo gani kama ambavyo wewe unavipenda? Kwa utabiri wako, yani kwa unavyohisi.
Hapo kwa ninavyohisi naweza akawa hajakidhi vigezo ninavyovihitaji.
Uwe, kwa nini sasa umehisi hivyo?
Ndo nilivyohisi tu.
Wewe unataka vigezo gani?
Nahitaji mwanaume mrefu, mweupe, asiwe na mwili mkubwa.
CTID huyu hapa kabisa. Eti jamani. Mmemsikia alivyosema?
Pia sio
Awe mweupe, mrefu, asiwe na mwili.
mrefu. Yeah.
CTID huyu hapa.
Lakini sasa mimi bado sijajipiga kitambaa.
Unapiga kitambaa kama kokoto, inawezekana kitambaa kinashindikana.
Niingie kazini?
Ingia kazini.
Ah, jamani jamani.
Ile kokoto la mtoto mdogo. Ukiongeza na kitambaa.
I mean, stop it. Hebu tuendelee na Fei. Fei, msikilize vizuri huyu dada. Ulikuwa unamwambiaje? Awe no, that's not a point.
Mrefu kidogo.
Hayo mambo ya watu kuwa weupe, light skin, hayo mambo yamepitwa na wakati.
Unasikia Fei?
Na hii ndio kitu ambayo tunahangaika nayo sana kwenye Mr. Right. Kila mtu anaanza kuchagua, mimi nataka mrefu, mimi nataka mweusi, lakini ipo siku nawaambia tena, ladies, haya mambo ya kuchagua chagua. Sasa hivi kuna wadada kama nyinyi na walikuwa kwenye age kama nyinyi wakawa wanachagua sana. Sasa hivi anahitaji mwanaume anayepumua tu. Yaani anayepumua, haijalishi na kigezo gani, akiwa anazingua, hajatulia, mlevi, ana nini, sawa, awe anapumua tu.
Haijalishi ana vigezo gani. Kikubwa pumzi.
Basi.
Sema asiwe mlevi kupindukia because Mr. Right needs to be right at least 90%.
Oh yeah.
Wewe boyfriend wako angekuwa anakuja analewa kila siku wewe.
Hapana, mimi naongelea hivi, hujaelewa point yangu. Ni kwamba hivi kuna wanawake wengine sasa hivi walikuwa wanachagua chagua sana wanaume. Mwisho wa siku anajikuta ameangukia kwa mtu yoyote tu, yani yuko tayari kuwa na mtu yoyote tu kwa sababu hana option tena. Katika level labda aliofikia ya umri, muda umeenda, hakuna mwanaume anamtaka. Kwa hiyo anachohitaji ni mwanaume yoyote, awe na tabia yoyote tu, awe anapumua tu.
Ila wewe unapumua.
I agree.
Zungumza.
You understand, eh? Yes.